HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu kwenye uwanja wa Zona 14 unakuja kushuhudia mechi ya watani wa jadi kati ya timu mbili pinzani hapa nyumbani ni Ghetto Boys CD3. CD3 vs Abe Nyuki hawa ambao wamekuja kuchuana hapa kwenye uwanja wa Zona 14 kwenye ligi hapa ambayo inaendelea hapa nyumbani, ligi ya GRS Cup, na tunakuja kuona nani atakayefuzu kwenda nusu final, nani atakayeiaga safari. Na kuanzia haraka haraka na kikosi cha AB3 Abe akisimama namba 30 Uzi mgongoni, Deza akienda Mwenge nambari 17, nambari 10 Uzi 12, kumradhi Uzi huyu Kepson ni Benton akichukua uzi nambari 5, Joseph nambari 3, Claude akichukua uzi nambari 4, Ibochua akichukua uzi namba 6, Joankins akichukua uzi nambari 8, Jamba akichukua uzi nambari 15. Huyu hapa anaitwa Steve akichukua uzi Sylvie huyu hapa Silva akichukua uzi nambari 10 kumradhi, na Amani akichukua uzi nambari 13. Na tunakwenda Ghetto Boys Seletrua hawa anachukua Gabriel goalkeeper uzi namba 32, Wilonja uzi namba 2, Amani uzi namba 14 na Keshimana uzi namba 4, bila kumsahau uzi namba 5 anachukua Dennis Mutambela akichukua uzi namba 6 na Iela akichukua uzi nambari 7 mgongoni, Valeria akichukua uzi namba 21, Yo akichukua uzi nambari 11, bila kumsahau Asokolo ambaye timu zote za nyumbani jina kama na hii hawezi ukaikosa. Nikizungumzia Asokolo lazima watawapata. Huyu hapa ni Asokolo kutoka kwenye timu ya Ghetto Boys na anavalia jezi nambari 10 mgongoni, bila kumsahau Loko nambari 11. Hivi hapa ndio vikosi ambavyo mwalimu ameviamini na kuvituma kwenye uwanja huu hapa Zona 14 Stadium kuja kutafuta mtu kutafuta watakwenda kushiriki nusu fainali ya watoto kushuhudia mechi hapa kwenye uwanja wa Zona 14. Kama nilivyokuambia, mwamuzi yupo kati anapiga mahesabu yake ili aweze kuruhusu mali kabumbu iweze kuanza, huku kikosi cha
Na ile mechi Ni familia. Kale wabucha ocho.
AB3B
Kono ongea taratibu. Kono ongea taratibu. Sitaki.
wakipiga mahesabu yao kuhusiana na mechi hii hapa ya watani. Mechi ya mwisho wacheza hapo nyuma walikuwa kwenye makundi wakatoka, ilikuwa mechi ya Kasako, wakatoka draw kwenye makundi na AB3 AB Nyuki hao wakawa wameiacha ligi na Ghetto Boys akawa ameendelea na ligi, lakini kufika mbele ya safari kule akawa ametolewa. Mwana, mimi ni J4G nikikuletea mechi live kutoka hapa zona ya 14.
Andre wanja maichi wa. Mida Andre wanja maichi.
Mwamuzi wa kati Andrea,
Andre.
mwamuzi wa kati Andre bado, mwamuzi wa kati Andre hana saa. Mwalimu wa AB3 AB anaitwa Mzaliwa na Ghetto Boys mwalimu wao si mwingine
Yaani usipige
Mangocha. Huyu Mangocha mwalimu wa CD3 Ghetto Boys
kali zangu chini.
anakwenda Yoa ameanza mali karibu, mpira umerudi nyuma, ameanza zero kabisa huku, arudisha Amani na mali uzi nambari 14, cheza vizuri kumtafuta Dibal. Dibal amepoteza mali, cheza ndivyo sivyo, Dibal amekwenda mtu chini hapa. Tafsiri ya mwamuzi anasema kwani free kick.
Vumbi. Mimi mara nyingi unaweka vumbi utaona kimbiza vumbi.
Amechezewa Kipson. Kipson amekwenda chini, uzi nambari 12.
Ukiona vumbi na uko na kiatu yako vumbi napiga tu kwenye kamera ujali.
Mchezaji huyu hapa wa Abe na anakwenda uzi nambari 6 kupiga. Ibochwa amecheza haraka haraka. Ibochwa amepatia Gibson, Gibson amerushia Ibochwa. Ibochwa amepigwa kati kule kumtafuta namba 9, amepoteza mali ile. Ibochwa apandisha vizuri kule, Ibochwa hatari.
Goal! Bado mali naishi. Amejaribu njia za kupenya ile kwa ngumu. Mshike mshike, mali imegonga. Imekwenda nje, imekuwa ni goal kick. Ni nafasi ya kwanza wanaipata Nyuki hawa, lakini wanashindwa kuitendea haki. Nafasi kama na hizi, nafasi nzuri ambazo mtu anaweza akitulia na mpira wanapata matunda mazuri kama ambavyo tulishuhudia kwenye mechi ya R1 na Regideso Bitu, dakika moja ya mchezo na goli moja ndio tulitaka kushuhudia kwenye mechi hii hapa, lakini imekwenda ndivyo sivyo baada ya kushindwa mpira ule. Turudi kati, mahali piga ndefu sana kule kumtafuta hozi namba 7 mgongoni, Yela Yela pandisha ndani sana kule, anatoka vizuri, cheza vizuri Yela, mali imedhama. Deza alichomoka, lakini mali ikatikiswa kwa kichwa na mpira ukawa umetembea zaidi yake. Deza golikipa ambaye ameshawahi kuchukua tunzo ya mchezaji bora wa ligi. Cheza nyuma haraka haraka, cheza mali ndefu sana kupiga kule kumtafuta Beton. Beton amepoteza mali, amerudia Asokolo kupiga ndefu sana kule kumtafuta Yela. Mali imetembea sana na mali imedhama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Nyuki hawa. Anakwenda Jamba, ameanza haraka haraka Jamba. Jamba mshike mshike, Jamba amepoteza mali, nambari 10 huyu hapa Asokolo. Asokolo anaangalia mpe nani? Asokolo bado anatamba na mali. Asokolo piga chenga nzuri, imekubali baba mzazi. Asokolo piga kati kule, lakini imekataliwa kichwa na mchezaji huyu hapa huyu nambari 3 Joseph. Mali imerudi kule. Haraka haraka chukua nahodha huyu hapa Dennis. Dennis amerudisha, pandisha kati kule, cheza vizuri kichwa. Goal! Mali imezama nje. Ni Dibale huyu nambari 10.
Cheza na action. Sio unavutiwa na mechi.
Mpira umeanza katikati. Dibal huyu nambari 10. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Amani huyu. Amani anakwenda kuchukua mali kwanza haraka haraka, anaangalia ampate nani. Amani amtafuta Dibal, lakini imetikisa kwa kichwa na mchezaji huyu nambari 12 Kipson. Amani. Amani cheza vizuri. Asakola amepoteza mali ile. Cheza vizuri mpira chini kwa chini, kachukua Claude. Ndivyo sivyo, kurudisha mali huyu nambari 18 huyu Amani. Piga ndefu sana kule. Kutafuta kule, lakini golikipa amefika na kucheza nao. Gabriel huyu ameanza haraka haraka nyuma. Cheza vizuri kumtafuta uzi nambari 17, kucheza mali. Cheza ndivyo sivyo. Mpira umetulizwa vizuri na Keshimana. Cheza vizuri Keshimana, cheza ndivyo sivyo, mali amenyang'anywa. Bado mshike mshike. Mchezaji huyu hapa Silva. Silva namba arudisha mali yule Yela. Mali imeanza nyuma huku, faida kwa timu ya AB3ABEILLE. Joseph angalia mali, piga ndefu sana kati kule kumtafuta Nyota, lakini nahodha amekataa. Deni Dibal cheza mali ile, mshike mshike kati ya Dibal na Kipson, mali imepotea na Oza Dennis na mali anaangalia hampe nani mali. Dennis anapandisha kule kwake Dibal, ametuliza vizuri, control mwili mzima, cheza vizuri, lakini mali imekataa kwenye mguu, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha. Cheza haraka haraka mali, piga vizuri kwake Claude. Claude anatafuta njia za kupenya, lakini kwa ngumu. Silva, Silva na mali, Silva, Silva anatafuta njia za kupenya, Silva mguu adhabu kapandisha mali, Silva kutafuta kule, lakini kisiki kizito amekutana nao, mali imerudi kati. Cheza ndivyo sivyo, bado wanayoonishi mali. Nasikia Asokolo, Asokolo piga ndefu kumtafuta Dibal, lakini amekataa. Uzi nambari 11 Kipson. Kipson anaangalia nimpe nani? Kipson ikapandisha mali kati kule, mali imefika, lakini tayari offside. Ameshaweka tuta.
Amani huyu uzi nambari 18 mgongoni. Kuna Amani wawili, kuna Amani uzi nambari 18 na Amani huyu uzi nambari 14. Timu zote mbili tofauti. Cheza vizuri, piga ndefu sana kule kumtafuta Yela. Yela cheza ndivyo sivyo, lakini kuna kuwa kuna mtu. Toa pesi nzuri, pesi tamu yenye ladha, lakini kuna kuwa hakuna mtu nafasi kama na zile mali inakuwa ni faida kwa timu ya Nyuki hawa. Cheza ndivyo ndivyo, mali imezama nje. Inakuwa mpira wa kurusha, umeruka haraka haraka pale. Anaangalia ataanze wapi aishi wapi.
Mnapoambiwa bangi sio nzuri, mwe mnaelewa ndo maana yake.
Anakwenda faida kwa Abe, bado anao mali.
Wanaposema bangi sio
Piga ndefu sana kule, lakini imekataliwa. Cheza vizuri save. Cheza vizuri, safari imeanza. Tia kabumbu chini, tukimbizane brother. Kama una mbio nifate. Anaangalia, anapakua vizuri kati, patia Claude. Claude kurudisha mali huku. Mfika haraka haraka pale Kipson. Kipson anapandisha mali kule dhahabu, cheza ndivyo sivyo, mali imepita. Joshua anaangalia kupandisha shuti nzuri kule Silvers, lakini kuna kuwa hakuna mtu. Dybala anapandisha mali ndefu kumtafuta Yona, lakini tayari ameshafika Deza. Deza save. Cheza vizuri mali. Amekwenda chini mwenyewe hapa Yona. Hatujui ni nini imekutana na Yona. Deza anamwambia simama brother, twende. Hii ni kabumbu brother, na sio miereka. Cheza vizuri. Cheza nzuri kutoka kwake Kepson. Kepson Silva. Silva toa pesi nzuri. Clever. Kepson anacheza ndivyo sivyo, Silva mali imepotea. Cheza Dybala. Dybala na mali. Dybala anaangalia njia zipi apite. Dybala anaingia kati, pandisha ndefu sana kule, kuhamisha watu kwenye uwanja. Mali imefika kwa Yele. Yele acheza vizuri kwa Yona. Yona. Yona! Dybala. Dybala acheza ndivyo sivyo. Mali imerudi kule kwenda mbele na rudi nyuma. Bado mali inaishi, piga ndefu sana kule. Deza! Ameenda kutachi mali na mpira imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo na faida kwa timu ya Ghetto Boys. Ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya Ghetto Boys. Subiri tuweze kushuhudia, tuweze kuona kona ya kwanza ya mchezo italeta matunda gani kati ya timu zote mbili hizi hapa. Bana, mimi hapa ni J4G na kuletea matangazo kutoka zone ya 14. Wantas pandisha mali kona, pandisha vizuri kule. Deza metaji mali. Deza save. Anapenda kujiita hivyo Bwana Maduka. Wanakuambia ukitaka nguo za kupendeza nenda kwa Deza Save, utakuta duka pale ambalo lina ubora wake hali ya juu kama alivyokuwa na ubora wa hali ya juu Deza Save. Na amesave kweli mali ile. Mpira umetoka nje, umepigwa kofi na mali imezama nje. Ni kona ya pili ya mchezo wanapata Ghetto Boys. Pandisha mali, pandisha katikati kule, shikane na Oza Dennis. Dennis cheza vizuri kule. Deza save. Ni save ya tatu Deza anaonyesha kwenye uwanja huu hapa. Ni save ambayo naweza kusema kuwa pasina goalkeeper kuwa kwenye goli lazima goli ziwe zinaingia, lakini Deza amejitoa na zote amezitupa nje, kuonesha kuwa kuna faida kubwa sana kuwa na goalkeeper kwenye uwanja au kwenye magoli yale. Asante, bado faida ya timu ya Nyuki. Cheza vizuri, cheza kichwa pale na kuwa set Claude. Mshike mshike, bado tunaona Claude. Claude kupoteza mali, mali na kwenda nzuri ile. Piga ndefu sana kule kumtafuta Tambela. Tambela cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi. Cheza vizuri kule, ndefu zaidi. Anakwenda vizuri. Yela, Yela pandisha. Yela pandisha huku ndefu sana kumtafuta Ozi nambari 10, Asokolo. Asokolo anaangalia nimpe nani? Asokolo kapandisha kule, Deza ameshatikisa tayari. Alikuwa makini Deza. Jaribu ndefu sana kule lakini imetoka, imekuwa ni goal kick.
Na sio uzinzi tu maraya.
Kwa dibu kuna mchepuko wako najua. Mimi najua. Nyuma ya mali
Za piga ndefu sana kumtafuta Dickson. Dickson anacheza na kichwa, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Anakwenda uzi nambari 14 Amani kwenda kurusha haraka haraka kumtafuta Dibal. Dibal anacheza vizuri daradana kule, bado mali nakataa. Dibal mchezaji yupo chini.
Amemchezea mwenzake madhambi na
Dibocha ana paniki sana. Dibocha anamwambia kwa nini unachezea hivyo, kulikoni? Anaambia tulikuwa tunapanda juu bro, hakuna pale juu ya kuwa tutafikaje juu. Basi mwamuzi amekwenda kutuliza vurugu na kuanzisha Deza nyuma ya kabumbu, anaangalia Hanze na nani. Deza nyuma ya kabumbu kupiga ndefu sana kule Deza
Amani save toa mpira
Mal cheza mali ile katika nje, faida kwa timu ya Nyuki hawa.
na itakuwa ni ya
Anakwenda Kipson kurusha mali ile.
Kickson Masudi kwake Claude, jaribu kusonga imekubali.
Kipson Claude Kipson Kipson anaangalia pandishe kwa nani?
Kwake Yoroga
Yorgan cheza ndivyo sivyo. Yorgan bado anatembea na mali, cheza amekwenda chini, lakini anasema amecheza mchezo mpira, bado mali inaishi faida kwa Nyuki hawa. Rudisha kwa nambari 15 Jab no sana kwa Iboya.
Cornelio
Iboya amerudisha kwa namba 4 huyu Claude. Claude Iboya Gibson. Gibson anapandisha kule, ni off target, goal kick.
kick wanapata
Goal kick ni faida kwa timu ya
baada ya kosa kosa nyingi.
Ghetto Boys, wanatakiwa waanze chini. Magocha mwalimu wa CD3 anajaribu kuwatuliza wachezaji na kuwaita, anamwita Dibal na kumpatia elimu ndogo kuweza kujua mali katikati, mshike mshike unaendelea.
Katikati kwake kataa katikati pale vizuri,
Mpira bado unaishi faida kwa timu ya Ghetto Boy.
kuwekwa chini
Cheza cheza taratibu, mali hii imefika mpaka kwa Amani. Amani. Amani atembea toa pesa ya dhahabu Amani. Mali imepenya vizuri kwa Yona. Yona tayari kwa shaweka tuta na kibendera line 2 anasema kuwa ni offside.
kabla ya kupokea.
Naona hapa ana mabadiliko.
Hao hapa
Ameanza haraka haraka Deza kampatia Joseph.
wakabaji, sio washambuliaji.
Deza anaambia rudisha, anza mali nyuma.
Huyu hapa
Deza anampa Beton. Beton piga ndefu kule. Beton anapoteza mali, cheza vizuri, pesa imefika, pesa biriani. Yela Yela na mali bado anatafuta Beton, anazuia lakini inakuwa ni ngumu. Tayari kile kibwana kisha kuwa na mali. Beton wana mshike mshike kati ya Beton na Yela, lakini Beton imeonekana kuwa amemzidi mwili nyumba, mali imezama nje na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Nyuki hawa AB3. Beton Dieudonné kukataliwa na kishinda kurudisha huko nyuma, Kashindi Amani, Kashindi Amani piga ndefu kule, mali imefika, cheza vizuri Vale Vale Chavi anaangalia mpe nani, Chavi pandisha cross kule, kuna mtu Deza tayari ameshachukua kama shuti ya mtoto mdogo hivi, ametuliza na kwanza moja kwa moja kwa Beton. Beton pandisha ndefu kule, Silva Silva amefika katikati, rudisha mali kati kwa Claude. Claude pandisha ndefu sana kule kumtafuta Amani. Amani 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 na Gabriel. Dennis yupo chini, mshike mshike kati ya Gabriel na Magoro.
Na mchezaji mshike mshike ulikuwa ndivyo aliyopigwa chenga akakataa. Dennis amekwenda chini, naoza huyo hapa baada ya yule mshike mshike. Dennis wanaita madaktari.
Mwanza bina lelwa garde mla box na ominje bina basasa.
Dakika 41 za kipindi cha kwanza na bado nyavu haijatikisika. Timu zote mbili bado ni ngumu kumeza, ngumu kutema. Naweza nikasema kuwa mechi hii hapa kila timu inakuja na pania na hakuna mtu ambaye atakubali kupoteza pointi tatu muhimu kwa siku ya leo. Hii mechi inaweza kutuletea dalili za kupeleka kwenye matuta ya mikwaju ya penalty. Anaanza mapema kule, piga ndefu sana kule, tikisa Kipson. Kipson Richard Beton, Kipson piga chenga imekubali. Jibala anambia unakwenda wapi brother? Piga nzuri, lakini cheza vizuri. Amani, Mali imezama nje. Kibendera line 1 anasema kuwa imali ya kurusha, anaanza Kage kumtafuta Dibal. Dibal na Mali. Dibal anatafuta njia za kupenya na mali ile. Piga ndefu sana kule Dibal, lakini kuna kuwa hakuna mtu. Ameshafika Dezan na kucheza haraka haraka mali ile. Anaangalia acheze na nani. Piga ndefu sana kule Rastaman. Kutana na kiziki kizito, mali imekuwa ngumu kupenya. Wilonja kurudisha kati huku kwake Asokolo. Asokolo kupiga zake nzuri kule kwake Yela, poteza mali Yela inakuwa faida kwa timu ya Nyuki. Piga ndefu sana kule Silva. Silva na mali. Toa pesi nzuri, pesi ya dhahabu hiyo brother. Amani, Amani Silva. Silva! Ah! Hesabu za Silva zilikuwa nzuri, lakini majaribio yake yamekwenda ndivyo sivyo, na mali imezama nje. Na wazee nikasema kuwa utulivu ulikuwa mdogo kwa Silva.
Na mguu wa kushoto unashindwa kuwa kama beki.
Mali imezama nje na imekuwa ni goal kick, na tayari golikipa ameshaanza haraka haraka. Gabriel anapiga ndefu sana kule Asokolo. Mali imerudi tena nyuma huko, anaanza na nambari 4 jezi huyu hapa, piga kule tayari kumpatia Vale. Vale kupiga kule katika njia za kupenya kule, piga chenga imekubali mzazi mtume nani Vale, tafuta kule Yele. Yele pandisha ndefu sana kule, kuna hakuna mtu, mpira umetembea. Dibala amejaribu kupanda juu lakini kwa ngumu, mbali imepita na waza nikasema kuwa wamepishana na gari la mshahara brother. Ni mpira mzuri ambao ulitakiwa waitendee haki, na mabadiliko hapa. Ramos namba 20 huyu hapa mgongoni anaonekana kupashapasha hivi. Ramos anakwenda kumtoa nani? Mpira katikati kule, hatari, piga ndefu inakuwa mali imezama nje. Mabadiliko yanafanyika hapa. Ramos anatambulishwa kwenye mchezo. Ramos anakwenda uzi nambari 14. Amani, Amani anaingia Ramos. Mali imekwenda kati bila Claude. Claude cheza vizuri pale, cheza vizuri kwake Amani. Amani piga vizuri kwa kati na Ibe. Ibocha. Ibocha Antonio Donald. Donald akala cheza kule. Cheza kule. Cheza ndivyo sivyo. Kuna kisiki cha maana pale. Deni. Zavi pia katikati kule. Cheza vizuri. Cheza mali, faida kwa timu ya Ghetto Boys. Cheza vizuri kule mali ile.
Mpira unaendelea. Ni faida, mpira wa kurushwa, faida kwa timu ya Nyuki, na anakwenda uzi nambari 17 Mwenge kwenda kurusha mali. Hatari, hatari, piga ndefu sana kule, lakini kule inakuwa ngumu kupenya. Kisiki bado kizito. Tayari line 1 anasema kuwa ni offside. Dakika 2 za kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya kipindi cha kwanza hichi hapa, dakika 45 za mchezo ambazo zimekatika, na mwamuzi wa kati amesema kuwa dakika 2 zimeongezwa kwa kufidia dakika ambazo zilipotea kipindi cha kwanza, ili tuende kipindi cha lala salama, kipindi cha machozi. Mpira umefika kule, piga ndefu sana kule, mali kwa Val, Val, Val karudia kwa Asokolo, Asokolo Val, Val na mali, Val tafuta njia za kupenya kule, mpira umetembea, kabumbu imetoka nje na kabumbu inakuwa ni ya kutengwa kwanza nyuma kwa goalkeeper Dedha, baada ya Val kupiga ndefu sana na kutembea na kutoka nje. Deza ameanza haraka haraka pale, cheza mali, piga ndefu kule, mtafuta Amani. Amani mali imetembea sana kuliko Amani, na mpira umekuwa ni wa kurusha kwa Wilonja. Wilonja ameanza nyuma kule, Wilonja piga ndefu sana kule, na kwa kuna mtu tayari ameshafika. Asokolo, Asokolo piga ndefu kule, tayari ni offside. Anakwenda uzi nambari 3 Joseph kucheza mali ile. Anza haraka haraka, Jamba, kijana mrefu kuliko wote, Jamba huyo, piga ndefu sana kule, tafuta nafasi, kuna kuwa kuna mtu tayari. Ramos amesha kuwepo. Ramos Tony cheza, imekutana na kesi, anakwenda kurusha mali mchezaji huyu hapa Kipson. Kipson ameanza haraka haraka mali. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakatika, timu zote mbili zikiwa ni 0-0, nikisema Ghetto Boys 0 na Nyuki hawa 0. Bwana, mimi ni J4G, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha majonzi, kipindi cha furaha, tuweze kujua nani atatangulia kwenda nusu final, kwenda kuwania kombe hii hapa ya GRS Cup. Bwana, asante kwa muda wako. Hapa ni Higuain Media, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Chao. Karibu kipindi cha pili. Naam, karibu kipindi cha pili, tunakuja kumalizia dakika 45, dakika ambazo zitakuwa na tumaini kwa timu ambayo zinawania hapa hivi kwenda kushuhudia mshindi wa nusu fainali. Ambao tunakwenda tuweze kujua nani atachukua pointi tatu muhimu. Majaribio! Golikipa yuko vizuri. Tayari amesha save. Mpira una kasi ya juu, nikisema kasi ya juu, nikisema mechi ambazo zilipita awali na hii hapa. Hii hapa ni mechi ambayo inaweza ikaleta historia kubwa. Piga ndefu sana kule, hatari katika lango la tena Dibesingo. Mahali imetembea. Tayari Dybala na Deza wako kule, lakini Deza amefika mapema. Brighton kile kibwana Silva, Silva piga chenga nzuri pale, imekubali pa mzazi. Silva akamwekea Claude, Claude kapoteza maji, bado Silva, Silva Rastaman namba 9 tayari ameshaweka tota Rastaman. Joakim mchezaji Rastaman. Zamani tulikuwa tukiona mtu akiwa na Rastaman kama Kibu Dennis, tunakuwa tunamkimbilia mbali, mchezaji anakuwa anajituma kwa hali ya juu, lakini marastaman ambao tuko nao kipindi hichi, sijui tatizo nini, sijui shida nini, unakutanisha kujituma inakuwa sio zaidi sana kama tuliwazoea, inakuwa jituma ya kawaida sana, hatujui shida ni nini. Rasa zamani zilikuwa na nguvu fulani kama Samsoni au la, rasa sasa zinakuwa na nguvu za Delila. Haya bana.
Tupo live kwenye simu. Tosha kuwatch.
Yaani kusiwe maswali oh sijui nini, sikuona nilisikia.
Goalkeeper nyuma ya kabumbu Gabriel, mwamuzi anaruhusu. Gabriel piga mali na kataa kutembea, tayari kwa Amani. Amani Amani cheza vizuri, mtafuta Rastaman na kutana na kisiki kizito Dennis. Dennis piga vizuri sana kule, kisigino kimefika. Kisigino kizuri, piga ndefu sana kule. Benton tayari ameshafika, karudisha sawa Yela. Sawa Yela. Yela Jibali cheza kwa kichwa lakini tayari ameshafika Deza. Save na kuanzisha mali haraka haraka kumtafuta Kipson. Kipson. Kipson na Kabombo. Kipson piga ndefu sana kule nzuri kumtafuta Rastaman lakini amekwenda chini Rastaman. Na mpira ni wa kurushwa kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Wanakwenda kurusha ile. Ni free kick ile. Dennis amechezea na Mazambi na mwamuzi wa kati amehesabu hatua 9 zinatakiwa na kwenda kutia Jibala. Ameweka tuta ukasema kizuizi Vale na Jibal akikaa kwenye tuta ile ya kumsaidia golikipa. Kipenga cha moto kinalia kuashiria piga pandisha ndefu sana kule hatari katika lango la Ghetto Boy. Cheza defensive goal! Goli nzuri sana. Goli ambayo ina utata. Uwanja umejaa vumbi, bendera imepeperushwa. Mashabiki wa Ghetto Boys hawaamini kinachotokea. Ni msumari wa kichwa ambao unakuja kuwaliza. Kichwa kizuri sana, amefunga Cornell. Mchezaji huyu hapa wa Nyuki kamhamisha golikipa. Golikipa haamini. Uwanja umeharibika, uwanja umejaa mafuriko. Hauwezi kuona mwenzio na vumbi ambao wanapeperusha mashabiki sugu wa timu ya Nyuki. Nyuki wamejaa angani. Kipenga cha moto kinalia. Kabumbu iendelee. Dibal. Dibal ameanza nyuma kwa Dennis. Dennis pandisha ndefu sana kule. Yes. Mali imeshazama nje. Mpira umetembea sana. Wanakwenda Nyuki kwenda kurusha mali. Anakwenda jezi nambari 12 Kipson. Kipson ameanza haraka haraka kwake Cornel Ibochwa, unaweza kamwita Ezekiel Rezamai Brighton. Brighton Brighton na mali piga chenga, lakini hakuna njia zinakuwa ngumu za kupita kwake Dibal. Dibal piga nzuri, lakini hakuna mtu kutana kisiki na kimebutua mali na kabumbu imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa haraka haraka, faida ya timu ya Ghetto Boys, na Naoza anakwenda kurusha mali huyu hapa. Dennis amecheza haraka haraka, Yeleza cheza vizuri, Val cheza vizuri, toa pesi, lakini kuna kuwa hakuna mtu. Kazi kubwa aliyofanya Vale, lakini washambuliaji chuti, lakini majaribio yanakuwa ndivyo sivyo. Cheza Dennis, cheza ni free kick, faida kwa timu ya Ghetto Boys. Wanakwenda kurusha free kick, anakwenda Naoza Dennis.
Aka dokumenti kabadi.
Dennis amerudi, anakwenda
Huyo ule Dybala anacheza cheza hivyo hivyo.
Yele Oyela. Yela mchezaji anayevalia uzi nambari 7 mgongoni, yuko nyuma Kabumbu. Mwamuzi anamruhusu pandisha nzuri kule, lakini Dennis mali inakuwa na spidi kubwa sana kumliko na mali imezama nje. Ni mpira mzuri wa kutengwa, faida kwa timu ya Nyuki hawa. AB3 Deza nyuma ya ball, anarudi hatua kadhaa kuangalia anaweza kupatia nani, pandisha mali kule,
Kwanza kugusa.
mpiga cheza vizuri Kile kibwana rudisha kisigino, mali nakataa kupita, cheza vizuri Val Zavi, tena ndivyo sivyo, piga tako chini haraka haraka, anakwenda Wilonja, Wilonja kupoteza Asokolo, Asokolo kwenda kwake Yela, Yela anaangalia mpenani, pandisha ndefu sana kule kumtafuta Dibal, lakini tayari kisiki kizito amekutana nacho, mshike mshike,
Momo. Twende huko huko.
piga ndefu, hatari katika boksi ya nyuki hawa. Mali imetolewa, amechukua Ramos, Ramos acheza ndivyo sivyo, za Vale piga ndefu sana kuhamisha kwa Amani, Amani ndefu sana, Amani na Wilonja, Amani piga Wilonja, imekubali baba mzazi Wilonja, tafuta kula, hatari katika lango la Ghetto Boys.
Zuia mali, zuia mali. Ah, wachezaji wa wapi hawa? Zuia mali.
Tayari Ramos ameshafika, lakini mali bado naishi tayari, mali imeshazama nje, imeshauonja ardhi ya
Hawa wasaidie wana namba 10. Rudi bala anawachanganya sana. Ni muongo. Yaani muongo sana. Mbona mambo yameharibika?
Umeanza haraka haraka pale, mali cheza vizuri, bado kuna kisiki anaangalia, cheza vizuri pale kumtafuta Claude, Claude pandisha kule, kuna kuwa kuna mtu, cheza vizuri lakini pesi inakuwa haina mtu wa kumalizia. Cheza ndivyo sivyo, mchezaji yupo chini, ni free kick,
Hiyo ni njano kabisa hiyo.
ni kadi ya njano ya mchezo, kadi ya kwanza ya njano ya mchezo anapewa mchezaji uzi nambari 17 Mwenge baada ya kucheza madhambi. Mwamuzi amesema kuwa siwezi kufumbia macho, lazima nikupe adhabu ya njano.
Namba 10.
Anakwenda nahodha,
Ikiwa sawa na maneno atakuwa sawa. Na maneno anazuia.
nahodha cheza vizuri, Scale cheza kule, lakini mali kwenda visivyo, mali imeshazama nje, ni mpira wa kurusha kwa faida ya Ghetto Boys. Wameanza haraka haraka pale, Wilonja, Wilonja hakuna mtu, Cornelio cheza vizuri, Amani piga ndefu kumtafuta Rastaman, anakuwa hamna tena, Dennis ameshakuwepo, cheza vizuri Valeri, Vale, Vale cheza vizuri Zavi, cheza cheza chini chini kule, lakini linda mlango hata kucheza ndivyo sivyo, kidogo azame na mali ndani, lakini mali bahati mzuri alikuwa ipo nje, imezama nje, ni goal kick, kona, ni kona baada ya kuzama na mali nje. Ni kona ya kwanza ya mchezo kipindi cha pili. Kona
Tosha kiwote.
pandisha kona vizuri kule, hatari katika lango kule, lakini tayari amesha kuwepo kule Silva, Silva, Silva na Kabumbu, Silva kamisha uwanja, Silva kumtafuta Amani, Silva, Amani amekuta mpira, Amani na Kabumbu, Amani ameambia twende brother, Amani piga chenga, imekubali mzazi, kada kwa miguu na kadi imetoka. Ni kadi ya pili ya njano ya mchezo, ni kadi ya pili ya mchezo tunauona, baada ya Amani kuambia brother tukimbie, wakakimbia. Amani akajaribu kupenya na mpira, akaambia brother au pichi na mpira, mikono nisaidie, akamlaza chini kwa mikono miwili. Mwamuzi wakati akasema kuwa ni madhambi ambayo siwezi kufumbia macho, moja kwa moja na kutoa kadi ya njano. Mchezaji yupo chini,
Abuba
madaktari wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Ndiza anawekalia mgongoni, itakuwa shida ni mgongo, shida ni nini? Bwana, nyumbani kwetu huduma ya kwanza inakuwa ni maji. Tofauti na maji tunakuwa tuone kingine. Sijui kama kuna dawa nyingine tofauti na maji. Kweli maji ni uhai. Maji ni uhai, lakini kuna dawa zingine ambazo zinatakiwa zipatiwe
GGS.
Kulia kushoto kulia kushoto kulia.
Mbona mnaanguka anguka?
Wanalalamika, wanasema kuwa
Mnajiangusha angusha sana. Shida nini?
wanakuwa natoa idea za Waarabu kupoteza muda wa kulala chini.
Unajua ameshaumia.
Nikikumbuka mechi ya Waarabu na Taifa Star ilikuwa Morocco ile.
Kuna mwingine.
Walikuwa mbele bao moja, basi walikuwa wakilala hivyo, ukianuka tu mwamuzi anampa kadi, na walinyoka wote, na mechi ikaendelea vizuri. Haya bana, karibu tuendelee dakika hizi za lala salama tuweze kujua nani anatoka na pointi tatu muhimu kwenye uwanja wa hapa zona 14. Piga ndefu sana kule kati dhadha katikati ya uwanja, ashafika Silva, poteza mali Zuri Wilonja. Silva kuna mtu Beton piga ndefu sana kule, tukimbizane tayari. Amani imesha kuwepo, Amani amekuta mali, Amani tena ndivyo sivyo, mali imezama nje na mpira umeombwa
Apige kule sasa kwa asira gani huko mwenyewe
na mpira wa kurushwa
Ila mwepesi sana yule.
Yaani sio dhambi.
umeanza haraka haraka.
Yaani hata akiugusa hapa hivi au sio dhambi.
Dennis
Ni kazi ya nyinyi walioko huku kutoa mpira mnawapa.
na mali, Dennis kumtafuta Jibal kwa ngumu, cheza kati, cheza vizuri, kile kibwana kirefu, jemba jemba, piga ndefu sana, mali imezama nje. Tafsiri anasema kuwa ni goal kick, mpira wa kutengwa na kuanzishwa, faida kwa timu ya Ghetto Boys.
Ule vile unapotea vile. Hajui ataenda kuiokotea wapi.
Cheza vizuri, toa pesi ndefu sana kumtafuta Ramos. Ramos uzi namba 20 mgongoni, aliingia kipindi cha kwanza huyu. Cheza vizuri kumtafuta kati kule, piga kisikino kizuri, pesi nzuri sana ile. Asokolo cheza vizuri pale, Asokolo meshapiga pale, Jibal amerudisha, Beton ametoa kona. Tulizoea maasokolo wengi wa hapa nyumbani wanakuwa ni vitenja. Tafsiri ya vitenja nikisema kuwa wanakuwa wanasababisha mpaka kocha anaongea sana. Lakini huu nambari 10 Asokolo anacheza vizuri sana mpaka naweza sema kuwa cheza ndefu sana kule, tayari yupo kule Deza ametulia mali.
Awache wawili nyuma.
Wewe bili tu hawatakomboa.
Deza akapiga ndefu sana kule,
Jiji no hiyo.
Usihangaike.
cheza wa kichwa vizuri, piga pale Silvan, pesi ya dhahabu kumpatia Amani. Amani anaangalia wapi hapo. Amani toa pesi, chenga nzuri imekubali na Amani kupiga kati kule. Pia katikati kuna mali tayari, mali imefika. Cheza vizuri, rudisha kwake Silva. Silva na mali, toa pesi nzuri sana chini chini, lakini imekuwa ngumu kupenya. Ramos amecheza na kutoka nje. Kabumu imekwenda nje, itakuwa ni kona ile. Silva ametoa pesi ya dhahabu, mpira wa chini chini. Ile Wakongomani wanaitaka football chini, weka football chini. Pesi ya dhahabu, mpira umetambaa chini kwa chini, lakini mmaliziaji unakuwa haupo, na amefika Ramos na kucheza. Inachezwa kona haraka haraka pale, kona cheza kizuri pale, lakini tayari kipa ameshakuwa nao mkononi. Ameanza chini pale kumtafuta Yela Savi. Yela Savi piga ndefu kule, Yela akamtafuta nambari Masimango, Masimango, Masimango piga tena, kubali, imekubali baba, piga ya pili imekubali. Masimango amekwenda chini, mwamuzi anasema hajaguswa na mtu. Masimango amekwenda chini, lakini mwamuzi wakati anasema amecheza mpira, amecheza kabumbu na wala hajacheza mtu. Toa pesa zone imetikata katika kichwa.
Cheza bali Silva. Silva toa ndefu sana. No side. Cheza Rastaman. Rastaman na mali. Rastaman piga! Golikipa amechezea. Amecheza inavyotakiwa goalkeeper na kusevu mali ile. Ni sevu ya pili anaonyesha goalkeeper.
Yuko hapa, haiko kwao.
Alikuwa huku.
Ni sevu ambayo goalkeeper ameicheza dhidi ya Rastaman. John King. Jina za Korea hizi. Amejaribu kusafiri na mali lakini pumzi imekuwa ndogo.
Ile ilikuwa ni penalty ya kwenda.
Inakuwa zo.
Ile mliacha.
Kona nzuri sana ile. Cheza vizuri. Anaangalia cheza nani? Amani. Amani apoteza mali.
Kimbia Dibala.
Cheza Asokolo. Asokolo Dibal. Dibal na mali. Dibal piga chenga amekubali, anahama, anapeleka katikati ya uwanja Dibal. Ameanza nyuma huku kupita na Dennis. Arudisha moja kwa moja kwa Mos. Masimango. Piga ndefu kule Masimango, lakini kuna Rastaman amecheza na mali ile. Cheza Wilonja. Wilonja amepoteza mali. Silva tena ndivyo sivyo. Silva piga ndefu sana kule kumtafuta Rastaman. Tikisa kwa kichwa vizuri kule kwa Wilonja. Amekwenda chini. Dennis Ekela amecheza madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati, na mtu mrefu kuliko wote yupo chini. Jamba, ukipenda mwite Jamba Jamba. Yupo chini Jamba Jamba, mchezaji mrefu kuliko wote. Labda yeye na golikipa Dedhani wa ndugu, hatuwezi tukajua, lakini la hasha sio wa ndugu hawa, ni Jamba Jamba, mchezaji anayepanda juu zaidi. Yupo chini, amechezewa madhambi na Naoza Dennis, uzi nambari 5 mgongoni. Jamba anakwenda nje, mkono wake wa kulia unaonekana kama una majeraha hivi, ameushikilia mkono wa kulia. Dakika 3 kasoro dakika 90 zikatike na mechi iwe imekwisha, na ikiisha hivi tayari Nyuki wanaiona nusu final. Cheza vizuri kule Yelna, cheza vizuri kumtafuta Masimango. Masi mali imezama nje, mali imetembea kuliko Masi, mali imezama nje. Wameanza Nyuki haraka haraka, wameanza nyuma huku. Beton piga ndefu sana kule, tafuta Silva lakini kutana kisiki kizito. Cheza vizuri, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Ghetto Boys.
Hii kombe sisi ndo tunayo hii. Hii kombe
Ghetto Boys yacheza haraka haraka,
Club United. Eh? Ajara yes, nasema ambayo icheza kwa huu mfumo.
cheza vizuri, asante. Angalia cheza wapi, wanarudisha kati, mpira umeanza vizuri kule kati kwa Jamba, amisha mpira, mtafuta Mwenge, Mwenge na mali, Mwenge karudisha kati kule kwake Jamba. Jamba piga chenga, amekubali baba mzazi Jamba, tafuta ndefu sana, mtafuta Amani, njia za panya kule, Amani, Amani, lakini amepiga tako chini, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha. Ramos, uzi namba 20 mgongoni, na tafsiri ya kibendera line tu anasema kuwa ni offside. Kwa ukijua dakika ni ya 88 kumradhi, kipindi cha lala salama, dakika za jioni. Mechi kisha hivi kuna watu watalia na wengine watakwenda na furahia na wengine kuiaga shindano hii hapa JRS Cup. Cheza vizuri pale, cheza ndivyo sivyo. Dibal acheza vizuri kwa kisigino, lakini amepoteza mali ile. Cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri Mtamba, cheza katikati, cheza vizuri kule. Nambari 17 toa Silva, Silva na Kabumbu, Silva na Kabumbu.
Media, mimi ni J4G. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.